اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت.
Karibu karibu tena ndugu mtazamaji wa Micky Mastory Online TV. Nipende kukupa maua yako wewe shabiki yetu uliye subscribe YouTube channel yetu. Na wewe shabiki yetu ambao kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu na ni mfuatiliaji wa channel yetu, basi chini ya hii video kuna neno subscribe, naomba ubonyeze na utabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupokea na kupata habari zetu tunazoziposti katika mtandao wa YouTube. Kama tunavyoelewa na tunavyojua, timu ya Yanga imepokea mwaliko wa michuano mipya miwili kutokea nchini South Africa, na Yanga imekwisha kukubali kushiriki michuano hiyo ya kirafiki. Kwa hiyo timu ya Yanga inaelekea nchini South Africa kwa ajili ya kushiriki michuano hiyo, na kikosi cha Yanga kinatarajiwa kuondoka nchini leo kuelekea nchini South Africa kwa ajili ya ziara ya mechi kadhaa za kirafiki ikiwemo dhidi ya Augsburg inayoshiriki ligi kuu ya Ujerumani. Yanga watamenyana na timu hiyo ya Bundesliga Jumamosi wiki hii kuanzia saa 10 jioni kwenye michuano ya Mpumalanga Premiers International Cup, ambayo mashindano haya ya Mpumalanga International Premier Cup itakusanya timu nne ikiwemo Yanga kutokea nchini Tanzania, watakuwepo na wenyeji TS Galaxy, pia watakuwepo na Augsburg kutokea Ujerumani. Ukiachana na Mpumalanga, pia Yanga imepata mwaliko pia hapo hapo nchini South Africa kwa ajili ya kushiriki michuano mingine ambayo inatambulika kwa jina la Toyota Cup, ambapo mwenyeji wake Kaizer Chiefs atamenyana na Yanga nchini humo siku ya tarehe 28 mwezi wa 7 majira ya saa 10 hapo hapo nchini South Africa. Kwa hiyo tutarajie kuona mechi nzuri na yenye ubora, kwa sababu kama tunavyoelewa Yanga na Kaizer Chiefs ni timu bora na zenye quality, zinapokutana mechi inakuwa kali na nzuri. Ukiachana Yanga na Kaizer Chiefs, hata mechi ya Yanga na Augsburg kutokea pale nchini Ujerumani itakuwa bonge moja la mechi ambayo haijawahi kutokea, kwa sababu kama Yanga anafikia nafasi ya kucheza na timu inayoshiriki ligi kuu ya Bundesliga kule Ujerumani, hii ni mafanikio makubwa ameipata timu ya Yanga. Pia Yanga baada ya ziara hii ya michezo itakayofanyika nchini South Africa, Yanga anatarajiwa kurudi nchini kwa ajili ya kujiandaa na wiki ya mwananchi ambayo itafanyika tarehe 4 mwezi wa 8. Pia tarehe 8 mwezi wa 8 Yanga atamenyana na mtani wake Simba Sports Club katika mchezo wa Ngao ya Jamii ambao utaanzia hatua ya nusu fainali.